Bana, kupitia IG Instagram kumezua vitu vingi sana. Moja kati ya kijana ambaye ameposti kwenye peji yake ya Instagram akidai kwamba anajuana na Jux toka way back sana, na moja kati ya video na picha ambazo akizishare toka kipindi cha nyuma akiwa na Jux studio. So imeposti kwenye IG yake ya Instagram, amezungumza vitu vingi sana ambavyo of course ukivisikiliza na ukiangalia alivyoandika ni kwamba hawa watu walikuwa wanafahamiana toka kitambo au walikuwa wanajuana toka kitambo. So ameandika vitu vingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo ameviandika kwenye IG yake ya Instagram ni kama vifuatavyo. Anaitwa Kaizer Peace. Amemtagi Jux pale akaandika, "You need to get yourself together. Pamoja na mafanikio yote ambayo nimeyapata leo kwenye mziki wako, umejifanya umesahau nini nilifanya kwenye career yako. I have got mom tools and have to bring something a table for her. Na unajua nimekuwa napitia nini na bi mkubwa wangu for years now, being ring yourself, nikiwa na changamoto mbalimbali, lakini pia na sio kama sikuambii na kuambia have challenge, ila umejikaushia, umekula buyu na miwani yako ya mbao juu ya sacrifice a lot kwenye mziki wako, mzee wa uzuri, uzuri wako nitasubiri ni kuite nani, wivu, you are mine sisikii. Nyimbo zote hizi ndizo nyimbo zilizokufanya watu wakaamini, and you were never paid me even signing call, hata kama nilishiriki kuandika mstari mmoja, na unajua ulikuwa unakesha na nane studio na ulikuwa unahakikisha unapata mzuri, kwa sababu niliamini kipaji chako na niliona hiyo kitu ndani ya melody kali and everything for you music na uzuri. Unajua hizi nyimbo ndizo zimekuwa kwenye position uliopo, alafu utaelewa hivi. Unakumbuka hata tulikuwa tumekaa wapi huo mwaka, while we have writing that is being jamaa, tulikuwa nje pale Tandale Mtogole studio inside your Mark 2, you was still driving GS 110 Block C real GS. Hawa watu wao walipigania kufika ndoto zao, lakini we mwana you are fake and trust me, ulimwengu inabidi ujue nilifanya nini kwenye maisha yako ya mziki, so bana, eh? And you are turn me on me kisa mwanamke V and you are is she's now. She's now you got married to be different woman. I know how you love V. She's dumpy. You are from nowhere. You need to get yourself together. Utu wangu na upendo wangu ulinifanya nikaamini sana, but I was wrong to trust you. Yani poa, umeshindwa kunisupport hata kanyimbo kamoja tu. You know music need investment, hata kizazi cha dukani pale nilikuomba huku nililia na machozi, but still mwana ukachuna. That is no life bro. Niliweka energy yangu, nilitumia akili yangu, ila it is like waste my time for you. Na unajua kuna creator wa haya yote tunaoyaishi leo, na yeye ndiye shahidi wangu wa kwanza, mbali na yoyote ukae ukijua sisi ni binadamu na kila kitu hupitia, so be real. So hayo ni maneno ambayo ameandika Kaizer Peace, ambayo ukiangalia moja ya hii post ambayo imeandika ni kwamba hawa washikaji walikuwa wanajuana na Jux toka kipindi cha nyuma sana, na kwamba anasema kipindi cha nyuma alimwandikia ngoma ambazo zimemtambulisha kwenye game ya Bongo Flava na watu wakamfahamu kama Juma Jux, akazitaja hizo ngoma ikiwemo Uzuri Wako, Nitasubiri, Nikuite Nani, Wivu, You Are Mine, CCK. Hizi ni moja kati ya ngoma ambazo kwenye draw ya Jux ni ngoma ambazo favorite ambazo kipindi cha nyuma watu walimfahamu kupitia hizi ngoma. Lakini pia imedokeza kwamba sababu ya kumkataa mshikaji kupitia penzi la Vanessa, baada ya kuingia kwenye mahusiano na Vanessa, basi mshikaji alikaa mbali sana na Jux. Baada ya simu kuzipiga kwa Jux, Jux alikuwa anamkatalia, anamvungia, anamkataa, anampigia tinted. Unaona maoni gani kulingana na hii posti ambayo ameiposti huyu mshikaji? Ni kweli walikuwa wana au alikuwa ana advantage, alikuwa na muhimu kupitia vitu ambavyo amevizungumza kipindi cha nyuma kwamba kuna namna amemuadjust Jux na mpaka sasa hivi amefikia hapa, ama unahisi labda ni watu mtandaoni wanatafuta attention na wao wapate watu wa kuangalia mara kwa mara? Drop your comment. Riziki Bwana Libia Kitengo, hii ni Bongo Plus TV.